Bwana Yesu apewe sifa, mtumishi wa Mungu, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na nakukaribisha katika kipindi chetu kizuri kabisa, ni kipindi cha kulitafakari neno la Mungu, na leo natamani tuangazie ni jinsi gani Biblia takatifu iliweza kuandikwa, na kwa leo tutaenda kuangazia vile vitabu vinne vya Injili jinsi vilivyoandikwa. Kuna kitabu cha Marko, si ndio? Kitabu cha Injili ya Luka, kitabu cha Injili ya Mathayo na kitabu cha Injili ya Yohana, si ndio? Sasa leo natamani sana tuviangazie hivi vitabu kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Biblia iliandikwa na wanadamu, si ndio? Lakini Mtume Petro anatuambia kwamba wanadamu hao hawakuandika yale walioyataka, isipokuwa waliongozwa na Roho Mtakatifu kuyaandika yale ambayo Mungu alikusudia yaweze kutufikia sisi. Kwa hiyo tunaamini kwamba Biblia ni maandiko matakatifu kutoka kwa Mungu, yaani ni sauti ya Mungu, ni Mungu mwenyewe, lakini Mungu huyo aliwatumia wanadamu kutuandikia sisi, na leo hii tunaitumia kama neno la Mungu. Sasa leo tunatamani tuangazie vile vitabu vinne vya Injili ni kwa namna gani viliweza kuandikwa. Tukiangalia katika hao waandishi wa hivi vitabu, tukianza kuna mwandishi wa kitabu cha Injili ya Marko. Tukiangazia kwenye ile listi ya wale wanafunzi ambao Bwana Yesu mwenyewe aliwateua ama aliwachagua na baadaye tunawaita mitume, hatupati hili jina la huyu mwandishi wa kitabu cha Injili ya Marko, lakini pia hatumpati Luka kwenye ile listi. Lakini sasa tunakuja kuona kwamba hawa watumishi wa Mungu waliweza kuandika habari za huyu Bwana Yesu ambaye sasa tunapata kwamba habari njema ama vitabu hivi vya Injili ni masimulizi ya yale yote ambayo Bwana Yesu aliweza kuyafanya akiwepo hapa duniani. So kianza na huyu Marko, Marko ni nani? Marko tunakuja kumpata kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia ile sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 12 anasema kwamba nalipokuwa akifikiri haya akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Tunaona baada ya kanisa kupitia kwenye misukosuko baada ya kuwa Yakobo ameuawa, wale watu waliendelea kufurahia, maana waliona kama wamewafurahisha wafuasi wao na wakaamua kumkamata Petro. Walivyokuwa wakiushambulia Ukristo, waliamua kumkamata Petro kwamba ili waweze kuangamiza kabisa habari za Ukristo. Lakini sasa Biblia inatuambia kwamba baada ya malaika kumtoa katika lile gereza, baada ya kumtoa, kwa hiyo tunaona baada ya kuwa Petro ametoka kule gerezani, ametolewa na malaika na kufika kwao na huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Marko, kwa sababu Biblia imetuambia kwamba wale watu ambao walikuwa wanamuombea ama kanisa ambalo lilikuwa linaomba kwa ajili ya Petro, basi lilikuwa limekusanyika kwao na nani? Kwao na Marko. Biblia inatuambia kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 12. Tumesoma maandiko matakatifu anasema hivi: na alipokuwa akifikiri haya akafika nyumbani kwao Mariamu. Mariamu huyu ni nani? Mamaye Yohana ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Watu wengi walikuwa wamekutana huko wakiomba, kwa sababu kulikuwa na eneo ambalo walikuwa wakilitumia. Hatujui kama ni ukumbi ama ni nini, lakini Biblia inatuambia kwa kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wakiomba kwao na huyu kijana ambaye anaitwa Marko, ambaye mama yake Biblia inamtambulisha kwamba anaitwa Mariamu. Kwa hiyo huyu Marko ni miongoni mwa vijana ambao waliamini katika wale waamini ambao walipokea Injili, wale waamini wa kanisa la kwanza lile la mitume kule Yerusalemu. Kwa hiyo ni miongoni mwa familia ambayo iliweza kumwamini Yesu Kristo, na huyu kijana alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimwamini huyu Bwana Yesu. Sasa katika safari za Petro, kwa sababu tunasoma maandiko matakatifu kwamba Petro baada ya kutoka gerezani hakuishia pale, bado aliendelea kuhubiri Injili. Kwa hiyo huyu kijana sasa aliweza kupata wito wa kutembea na Petro ama kuambatana na Petro katika huduma yake ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo tunaona alivyofika mpaka ile Asia ndogo ambayo sasa kwa sasa inaitwa Uturuki, si ndio? Baadaye waliamua wakaelekea Italy ambako ni Rumi. Sasa walipofika Rumi Petro aliingia ndani ndani kule kuhubiri Injili, lakini huyu kijana ambaye tunamfahamu Ambaye ni mwandishi wa kitabu cha Injili ya Marko, yeye hakuweza kukubaliana kuingia kule vijijini vijijini, labda ni kwa sababu ya malezi ama tunafahamu kwamba ametoka katika familia ya kiungwana, familia ambayo ni ya kitajiri. Basi yeye hakuendelea katika safari ya kuingia sehemu ambazo ni za interior, na matokeo yake alibaki kule mjini. Sasa baada ya kubaki pale mjini, wale Wakristo ambao walikuwa wamemwamini Bwana Yesu kule Rumi wakamuomba awaandikie habari za huyu Bwana Yesu Kristo kwa jinsi alivyozisikia kutoka kwa nani? Kutoka kwa Petro. Kwa hiyo kupitia hawa Wakristo ama waamini ambao walikuwepo kule Rumi tukapata kitabu cha Injili ya Marko. Kwa hiyo Marko aliweza kuandika yale aliyofundishwa na Petro, lakini alilenga kuandikia wale watu waliokuwa kule Rumi. Kwa hiyo cha Injili ya Marko. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kitabu cha kwanza kuandikwa katika hivi vitabu vinne vya Injili ni kitabu cha Injili ya Marko. Sasa hebu tuangalie Paulo anafika wakiwa na Luka. Biblia inatuambia kwamba walikuwa wamekaa huko Palestina kwa muda wa miaka 2. Sasa mwisho wa siku Paulo anakamatwa na anapelekwa Rumi wakiongozana na huyu Luka, lakini wanafika Rumi wanamkuta Marko tayari kuna kazi ambayo ameshaiandika ambacho ni kitabu cha Injili ya Marko. Sasa hebu tuangalie Biblia inatuambia kwamba Wakolosai ile nne sura ile ya 4 mstari ule wa 10 anasema Aristarko aliyefungwa pamoja nami awasalimu, na Marko mjomba wake Barnaba ambaye mmepokea maagizo kwa habari yake, akifika kwenu mkaribisheni. Na Yesu aitwaye Yusto, hao ni watu wa tohara, tena hao peke yao ni watendaji wa kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao walikuwa faraja kwangu. Tunaona kwamba Paulo baada ya kufika kule Rumi akiwa katika kifungo, kwa kweli alivyokutana na hao watu, Biblia inatuambia kwamba Paulo mwenyewe anathibitisha kwamba walimpa faraja, kwa sababu maandiko matakatifu yanatuambia kwamba, hebu angalia, asema kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura 28 kuanzia ule mstari wa 14, maandiko matakatifu anasema huko tukakuta ndugu wakatusihi tukae nao siku 7, na hivi tukafika Rumi. Na kutoka huko ndugu waliposikia habari zetu, akina nani? Akina Marko hao na waumini ambao walikuwa wameamini injili ya Yesu Kristo kule Rumi, wakaja kutulaki mpaka soko la Apio na mikahawa mitatu. Paulo alipowaona alimshukuru Mungu akachangamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona hapa Paulo wanakutana Paulo Luka wanakutana na Marko. Marko ambaye Biblia inatuongezea kitu kingine kwamba alikuwa ni mjomba wake na nani? Na Barnaba. Na Biblia inatuambia kwamba walipokutana hao watu kwa kweli walikuwa faraja sana kwa nani? Kwa Paulo. Biblia inatuambia kwamba Paulo akachangamka. Sasa baada ya kukutana na Luka ambaye yupo kwenye utafiti wake ama yuko kwenye uandishi wake, anataka kumpelekea taarifa kamili huyu mtu mmoja ambaye anatajwa kwenye Biblia anaitwa Teofilo, habari kamili za kuhusiana na Ukristo, anakutana na Marko ambaye tayari amekwisha andika habari za huyu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu mwingine ambaye ameandika kitabu cha Injili ambacho ni kitabu cha Injili ya Luka. Tunamwona pia Luka naye hayupo kwenye ile listi ya wale mitume ama wale wanafunzi 12 ambao Bwana Yesu mwenyewe aliwachagua ama aliwaita kama mitume ama kama wanafunzi wake, lakini tunaona ameandika kitabu cha Injili ya Luka. Sasa huyu Luka naye alikuwa ni tabibu. Alikuwa ni tabibu, Biblia inatuambia kwamba alikuwa ni tabibu, lakini alijiingiza kufuatilia kutaka kujua habari za Ukristo na chimbuko lake na kila kitu kuhusiana na Ukristo ni nini, akiwa amelenga kumwandikia mtu mmoja ambaye Biblia inamtaja kwamba anaitwa Teofilo. Ukiangalia vizuri kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza anasema kwamba kitabu cha kwanza nilikuandikia. Hebu tuangalie hayo maandiko matakatifu. Anasemaje? Anasemaje huyu Luka? Luka anasema kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza anasema Kitabu kile cha kwanza nalikuandikia Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Kumbe huyu mtu ambaye ni Luka, sasa mwandishi wa kitabu cha Injili ya Luka, kuna mahali alikuwa anakusanya hizi taarifa na alikuwa amelenga kumsimulia huyu mtu mmoja ambaye Biblia inasema alikuwa anaitwa kwa jina la Theofilo. Kwa mwenye mafafanuzi ama vitabu vya theolojia wanasema ni miongoni mwa mtu ambaye alikuwa na heshima kubwa sana kule Rumi. Kwa hiyo huyu alijiingiza katika kufuatilia habari za Ukristo ili kutaka kumfikishia kwamba Ukristo jinsi ulivyo. Kwa hiyo alikuwa ni kama mwandishi wa habari, lakini tunaona hizi habari za Ukristo aliweza kuzipata kwa namna tofauti tofauti, lakini kwa namna ya kwanza alianza akiwa na Paulo, mtume Paulo. Alianza na akiwa na Paulo, lakini mwisho wa siku tunakuja kukuta kwamba huyu Luka wakiwa na Paulo, akiwa Paulo yupo katika kifungo akipelekwa Rumi, anafika Rumi na anamkuta huyu Marko ambaye sasa nimekwambia alishindwa kuingia kule Intiria akiwa amebaki pale. Kwa hiyo tunaangalia baada ya Luka kuwasili kule Rumi wakiwa na Paulo ambaye Paulo Biblia inatuambia kwamba alikuwa katika hali ya kifungo. Baada ya kufika Rumi anakutana na Marko ambaye Marko tayari ameshaandika kile ambacho Luka anakitafuta, kwa sababu yeye Luka alikuwa kwenye habari za nini? Za utafiti juu ya habari za Ukristo. Kwa hiyo anakutana na tayari Marko ameshaandaa na ameshaandika kitabu chake, na tayari kile kitabu kilikuwa ni kitabu ambacho kilikuwa ni maarufu kwa sababu tunavyomzungumzia Petro ni miongoni mwa viongozi ambao walikuwa na umaarufu, ni wahubiri wakubwa sana katika kipindi kile cha mitume, kwamba alikuwa ni mhubiri mkubwa. Kwa hiyo tayari kitabu kile ama mafundisho yake ambayo Marko alikuwa ameandaa yalikuwa ni mafundisho ambayo tayari yalikuwa ameshapata umaarufu. Kwa hiyo tunaona Luka anapofika anakutana na kitabu cha namna hii, akaamua sasa kuanza kuchambua kwa yale ambayo alikuwa ameyakusanya kutoka kwa Paulo, akaunganisha na haya ambayo sasa tunapata picha kwamba ni mafundisho ya Petro, lakini yameandikwa na nani? Na Marko. Kwa hiyo akawa na package kubwa. Ndio maana tunaona sasa katika uandishi wake akaamua kutenganisha hivi vitabu, akaandika vitabu viwili, ambacho ni kitabu ambacho atazungumzia habari za Bwana Yesu mwenyewe, lakini kwa upande wa pili atafundisha, atazungumzia habari za mitume ama wanafunzi wake. Ndio maana tukapata kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho sasa kupitia hicho kitabu anasema anatambulisha yeye mwenyewe kwamba kwa kile kitabu cha kwanza, kitabu cha kwanza kinachozungumzia hapo ni kitabu cha Injili ya Luka, kwamba kile kitabu cha kwanza nilikuelezea habari za huyu Bwana Yesu mwenyewe, lakini kuna kitabu sasa cha pili ambacho ni kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema naye alielezea habari za jinsi wale waliomwamini ambao ni asali mitume wake jinsi walivyofanya kazi. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu Luka alikuwa na package ya wahubiri wakubwa. Mhubiri wa kwanza alikuwa ni Paulo ambaye alianza naye, lakini mhubiri wa pili ambaye ni Petro, kwa maana yale mafundisho yake na mahubiri yake aliyapata kupitia Injili ya Marko. Kwa hiyo Injili ya Luka imekombaini Injili ya Marko na Injili ambayo Luka mwenyewe alikuwa ameanza kukusanya taarifa zake kutoka kwa Paulo. Kwa hiyo ndio maana hata wale waigizaji waliotumia ile filamu ya Kristo ile ya kuonyesha jinsi matukio ya Kristo yalivyofanya Yesu Kristo na jinsi yalivyoishi akiwa hapa duniani, walitumia Injili ya Luka kwa sababu Injili ya Luka imebalance story kwamba kuna mafundisho ya Petro, mafundisho ya Paulo ambayo ni mafundisho ya wahubiri wakubwa. Kwa hiyo Injili ya Luka ni injili ambayo kidogo imebalance, maana wangetumia Marko wangeweza kutumia mafundisho ya Petro ama. Kumbe sasa Injili ya Luka ni mkusanyiko wa mahubiri ambayo Paulo mtume alifundisha wakiwa na Luka, lakini pia unakuja unaunganisha na yale mafundisho ambayo sasa Marko alikuwa ameandikia watu wa Rumi kwa ajili ya kuwafundisha habari zile ambazo alizisikia kupitia mtumishi wa Mungu Petro. Kwa hiyo Injili ya Luka iliandikwa kwa namna hiyo kwamba Luka alikuwa anamwandikia Theofilo, lakini mafundisho yake Kwa kuwa yeye hakuwa miongoni mwa wale wanafunzi ama mitume, basi mafundisho yale ya habari za Bwana Yesu yeye aliyapata kupitia mafundisho ya watumishi wa Mungu ambao ni Paulo na Petro. Yeye hakuyashuhudia isipokuwa alisimuliwa kupitia kwa watumishi wa Mungu hawa ambao ni Paulo na Petro. Mafundisho ama mahubiri ya Bwana Yesu kupitia Petro aliyapata kwa njia ya kuchukua vile vitabu kile kitabu ambacho alikuwa ameandika Marko na kufanya reference, kuchukua vile vitu ambavyo aliona hajavipata kutoka kwa Paulo. Kwa hiyo akacombine na kufanya kupata vitabu viwili ambacho ni kitabu cha Injili ya Luka, lakini pia akapata na kitabu cha Injili ya Matendo ya Mitume. Katika mpango kazi wake yeye aliamua kutenganisha habari za wanafunzi na habari za Bwana Yesu mwenyewe. Kwa hiyo akaandika hivi vitabu viwili ambavyo tunavipata leo katika Biblia ambavyo ni vitabu kitabu cha Injili ya Luka na kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa kuna mtumishi wa Mungu mwingine ambaye ameandika kitabu cha Injili ya Mathayo. Mathayo amekuja kuandika kitabu chake cha Injili ya Mathayo baada ya kuwa hivi vitabu vimeandikwa, na kwa kweli yeye Mathayo asilimia 90 alinukuru yale ambayo yalikuwa yameandikwa na Luka, na kwa sababu alikuwa anawaandikia wale Wayahudi ambao walikuwa wanakaa kule Palestina na kule Shamu ambayo ni Syria kwa sasa. Wale Wayahudi kwa sababu walikuwa wanamfahamu Petro vizuri na walikuwa Petro ni mhubiri mkubwa, kwa hiyo hakutaka kutafuta mambo mengi, ingawa na yeye alikuwa ni miongoni mwa wale mitume. Yapo mengi aliyoyashuhudia kwa Bwana Yesu, lakini hakutaka kubezi huko. Asilimia 90 ya injili yake yeye alinukulu pia kwa nani? Kwa Marko. Ndio maana na kwa kweli alitaka kuwafikia hawa watu kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Bwana Yesu alitenda mambo makubwa na ni mengi na huyu Mathayo aliyashuhudia, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba kama ingelikuwa yaandiko yote basi kusinge kuwepo na nafasi ya kuandika, yaani hata uso wa nchi hivi kusinge kuwa na nafasi ya kuandika. Kwa hiyo walichukua yale ambayo ni ya msingi. Kwa hiyo hata huyu Mathayo angeweza kuandika vitu vingine tofauti, lakini sasa ili kuweza kuleta ile trust kwa wale Wayahudi ambao tayari unajua walikuwa wameshamwamini sana Petro, basi aliamua kunukuru asilimia 90, ingawa aliandika mengine nje. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu Marko yeye aliandikia Wayahudi na aliandikia watu wa Rumi, lakini tumemuona pia Luka alimwandikia mtu mmoja anaitwa Theofilo, lakini sasa tunakuja kumwangalia na huyu Mathayo ambaye aliandikia Wayahudi ambao walikuwa wanakaa Syria ama Shamu na Palestina, aliandikia Wayahudi. Lakini sasa tumwangalie mtumishi wa Mungu ambaye yeye injili yake ni ya tofauti sana. Yeye hivi vitabu vitatu vina mwingiliano ambao tumeuona kwa namna, lakini huyu yeye Yohana ambaye sasa ni mtume, ni miongoni mwa wale wanafunzi 12 ambao Bwana Yesu aliwachagua, na Biblia inatudokezea kwamba ndiyo mwanafunzi miongoni mwa wale wanafunzi 12, mwanafunzi ambaye alipendwa sana na Bwana Yesu ni huyu Yohana. Sasa hebu angalia injili yake. Injili yake yeye alichokifanya, yeye hakuandika story yote, hakutaka kuandika yale matukio yote ambayo Bwana Yesu aliyafanya, isipokuwa yeye alichokifanya ni kuchambua ama kuchukua matukio machache na kuyafafanua ama kuyaelezea ili watu waweze kupata kusudi la Mungu kupitia hayo matukio. Ndio maana na lengo lake kubwa ilikuwa ni kupambana na wale ambao ni walimu wa uongo ama wapotoshaji juu ya kile ambacho wenzake walikuwa wameshatangulia kukifundisha juu ya mafundisho ya mitume ama juu ya mafundisho ya kina Petro na wale watumishi wa Mungu wote ambao walikuwa wameipokea Injili. Sasa ili kuondoa upotoshaji wa mafundisho yale, aliamua kuchukua yale mafundisho na matukio machache, lakini akayafafanua. Ndio maana ukisoma vizuri anasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo yeye hakuna kitu ambacho kilifanyika. Anasema pia neno alichukua mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye anaamua kutufundisha kwamba huyu Yesu Kristo tunayemzungumzia ni Mungu kamili, naye neno alikuwa ni Mungu, ili watu waweze kumjua vizuri. Kwa hiyo yeye alichokifanya Hakutaka kuelezea ama kusimulia matukio, isipokuwa alichukua ama select baadhi ya matukio muhimu na kuyaweza kuyatumia kufafanulia watu ili waweze kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo injili yake ni injili ya tofauti kabisa na hizi injili tatu ambazo tumeziona. Kwa hiyo kwa namna hivyo ndivyo vilivyoandikwa hivi vitabu vinne vya injili. Vitabu vinne vya injili ambayo ni injili ya Marko, injili ya Mathayo, injili ya Luka na injili ya Yohana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, naamini vipindi vingine tutaendelea kuwa pamoja. Nikutakie uwe na siku njema na Mungu awe pamoja na wewe.